Radhi kwa muda huu kwa sababu jambo ndo tunaanza na tumefika pazuri. Kwa hiyo inshallah taomba Mheshimiwa mbunge waongoze wageni wetu katika mlango ule wa waheshimiwa pale, mpite pale kwa ajili ya kwenda kufanya jambo. Wakati huo teamwork first, ile teamwork ile ipange vizuri, tukae safu wote, tunyoshe mistari, tuangaliane akina baba na akina mama mpaka huko tuanze kuandalia na tutulie, kuna matangazo yanakuja. Tunyoshe safu tuangaliane ili waandazi tuweze kupita kwa urahisi ili mambo yaweze kwenda.
Kidogo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wetu wa Maalim Qaisi Online TV. Tulikuwa hapa katika viwanja vya Azam Complex katika maulidi makubwa, ni maulidi ya jimbo hili la Mbagala ambalo yameandaliwa na mheshimiwa mbunge wetu Chaurembo Abdallah Chaurembo. Lakini mbele yangu hapa pia tunaye mwenyeji wetu, mwenyeji na imamu mkuu na ndiyo mudiri wetu wa hili eneo, Sheikh Talib Ahmad Abdallah. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, jambo tunaona limefana. Kwanza tunakupa hongera kwa maandalizi na kuweza kupokea wageni mbalimbali.
Ni wajibu wetu na jambo la kheri lazima tulichangamkie.
Walillahi alhamdu. Maandalizi haya shekhe yalianza kwa muda gani?
Maandalizi haya yana kama mwezi mmoja kwa mashehe wa kata na wa jimbo kwa kweli, na baadaye wakanishirikisha mie kuomba nini ile nafasi ya huu uwanja. Kwa hivyo tumefanya na wenzetu, tukashirikiana, tukasaidiana, ndio kama unavyoona.
Alhamdulillah. Kwa hiyo tunaona ni maandalizi ya mwezi mmoja, lakini hudhuri ni kubwa. Shekhe, tuambie siri ya mafanikio katika hili.
Unajua haya mambo yakisimamiwa na watu wa ikhlas na watu wanaoheshimika katika mji huu. Ukinyanyua simu moja, kila mtu anaheshimu na anakuja. Kwa hivyo hili lilikwenda katika njia hii. Kuna watu mimi nimewalika jana hao mashehe.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo mambo mawili hayo, kujiheshimu, ucha Mungu, ikhlasi inasaidia katika kuleta watu haraka.
Sheikh Talib Ahmad Abdallah tuko naye katika viwanja hivi na ndio mwenyeji wetu. Shekhe, bila shaka majukumu ulionayo ni mengi na wageni ni wengi na wengi wao bado wanakusubiri katika kuweza. Neno moja la mwisho kwa wafuatiliaji wetu.
Amani na utulivu miongoni mwa mambo haya ni haya ya kumswalia Mtume na kukutana kama hivi. Tunahamasishana amani, tunahamasishana utulivu, tunahamasishana nini, tabia nzuri. Kwa hivyo tunaisaidia dola na jamii. Naam.
Shekhe, tukushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubarikie na inshallah tunakutakia majukumu mema.
Inshallah tuko hapa mubashara katika jambo hili la Maulid Nabii sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa, asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko hapa na Maalim Qaisi Online TV, bila shaka ndio mheshimiwa mbunge wetu Abdallah Chaurembo.
Naam, ndio mimi.
Jambo ni hili, tunaona hudhuri ni kubwa. Mheshimiwa, utuambie hii maulidi ina mnasaba gani katika namna yako ya maandalizi?
Maulidi hii Qur'an imetuambia tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu bila kufarakana. Lakini vile vile Qur'ani imesema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Lakini vile vile mtume wetu amesema man lam yashkuru nas lam yashkurullah. Ukiyachukua maneno haya lazima ufanye kitu kama hichi, uwashukuru wenzako, lakini vile vile ueleze neema aliyokupa Mwenyezi Mungu kupitia wananchi wenzako, lakini vile vile tuendelee kushikamana kwa kufanya kizazi chetu kiweze kudumu katika kufata misingi ya kidini.
Mheshimiwa ananukuu baadhi ya ayati, anasema wa'tasimu bihablillahi jamia, ni moja katika sehemu, lakini ama sehemu ya pili anatuambia ni kwamba neemesha au taja katika neema za Mwenyezi Mungu. Maana yake moja ya neema ni ile nafasi uliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Of course ni neema kubwa sana, wengi waliitaka, lakini Mwenyezi Mungu kanipa neema mimi ya nafasi hiyo.
Hili kwanza tunashukuru kwa wafuatiliaji wetu kwa sababu kupata mwenye kujifahamu na kutoa hili ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa, sisi tukushukuru kwa sababu muda umeshakwenda na tunafahamu unayo majukumu mengi, lakini nini siri ya mafanikio kupata hudhuri kubwa kama hii?
Mshikamano na umoja, na mtu ukiwa royo kwa wananchi wako, basi kila jambo litaenda vizuri.
Ni jambo la kuigwa kwa kila aliyopata uongozi kumshukuru Mwenyezi Mungu katika majambo mazuri. Neno moja la mwisho mheshimiwa, tukuache uelekee na majukumu.
Mimi niwaombe sana wananchi wa Chamazi tushikamane, tuondokane na makundi ambayo yatatufanya tusiweze kuwa na amani katika nchi yetu.
Wallahi tunakushukuru, tukutakie kheri na fanaka, na Mwenyezi Mungu akufanyie kila la kheri katika majukumu yako. Tunakushukuru sana.
Amin, amin, amin.
Mfuatiliaji wetu wa channel yetu pendwa Maalim Qaisi Online TV, na hivi ndivyo ambavyo tunavyoweza kutamatisha katika viwanja hivi vya Azam Complex katika muda kama huu kwa Maulid Nabii wa ma alaina illa albalaghul mubin. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.